Na chama cha United Democratic Alliance kimeungana na kile cha Amani National Congress kubuni chama cha United Democratic. Mwenyekiti wa UDA Cecily Mbarire alitangaza kwamba gavana wa Lamu Issa Timamy, ambaye alikuwa kiongozi wa chama cha ANC, atakuwa naibu kiongozi wa chama hicho kipya.
Mbarire alitoa hakikisho kwamba chama hicho kipya hakitatenga sehemu yote ya nchi hii. Mbarire aidha alitangaza kwamba chama hicho kipya pia kitapewa jina jipya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Hafla ya kuunganisha vyama hivyo iliandaliwa katika ikulu ya Nairobi na kushuhudiwa na Rais William Ruto na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi.
Appreciating and reflecting on the shared and common ideals of the primacy of economic empowerment, peace and development, the United Democratic Alliance Party and the Amani National Congress have today merged as one known as the United Democratic Alliance Party, that is also going to change name in the branding. We are happy as the UDA because we are no longer the party that locked out the rest of the nation. We are no longer the party of shareholding. You don't need a certificate of shareholding to join this new formation that we are forming today. And so our new face is the face of a united Kenya where every Kenyan ought to be.
This is the vision of both the parties to bring people together.